Tumekutanika hapa BAKWATA, TEC, CCT, CPCT, SDA, na kwa niaba yao kwa kifupi sana tunatoa tamko la ulinzi wa watoto dhidi ya ukatili kama vile ubakaji, ulawiti, ukeketaji, ajira za watoto, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Mheshimiwa Waziri, jambo la kwanza tunapenda kutamka kuwa watoto walioathirika kwa ubakaji ama ulawiti tungependa wapewe huduma ya ushauri na saha kama ilivyo kwa waathirika wa matumizi ya madawa ya kulevya. Tunajua kuna sober houses na kadhalika. Watoto hawa walioathirika na ubakaji na ulawiti tulidhani na wao wanastahili huduma kama hiyo ya kupewa ushauri na nasaha, kwa sababu wanakuwa wameathirika sana kisaikolojia. Ni kweli sisi wenyewe tutakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha tunawatunza kiroho na hata kisaikolojia watoto hao ili warudi katika maisha yao ya kawaida. Lakini tulidhani serikali pia itusaidie kuona hawa wanasaidiwa, maana zamani hata wale wa madawa ya kulevya walikuwa wanakamatwa tu labda na kutiwa ndani, lakini sasa wanatunzwa, wanashauriwa. Tulidhani hata hawa watoto wanaopita katika hayo mazingira magumu kuwe na namna wanavyoweza kupewa ushauri na nasaha. Jambo la pili, tuliangazia suala la ajira kwa watoto, na tumeona wazi hapa katika mjadala wetu ya kwamba suala hili la ajira kwa watoto linatokana hasa na umaskini katika jamii zetu. Kwa hiyo tulidhani ya kwamba ni jukumu letu kwanza sisi kama wanadini kupambana kuwa mstari wa mbele katika vita hii ya umaskini, kuondoa umaskini. Lakini tunapenda kuona ya kwamba swala hili la ajira kwa watoto linadhibitiwa ili watoto wawe na nafasi ya kuzingatia masomo na wasiwe wahanga wa kufanyishwa kazi ambazo ni zaidi ya umri wao. Jambo la tatu linaloambatana linaelekeana kidogo na hilo, watoto waliomaliza darasa la 7 na hawakupata fursa ya kuendelea na masomo ya juu, tulidhani utengenezwe mpango maalum wa kuwaendeleza watoto hawa kielimu, hasa kupitia vyuo vya ufundi, ili wasitumbukie kwenye ndoa za utotoni ambalo ni tatizo kubwa katika jamii yetu, na wawe na ujuzi unaoweza kuwategemeza katika maisha yao ya kiroho, ya kiuchumi, waweze kujitegemea kiuchumi. Tulidhani mfumo kama huo utamfanya asiwepo mtoto anayeishia darasa la 7. Jambo la nne, tunatamka kwamba kama ulivyosema katika hotuba yako, watoto wengi wameathirika kisaikolojia na mitandao ya kijamii. Tutakuwa mstari wa mbele sisi kama viongozi wa dini kuhakikisha ya kwamba tunatoa elimu ya matumizi bora ya mitandao hii ya kijamii. Lakini pia tunapendekeza kuwe na tume inayoweza kudhibiti na kuangalia yanayoonyeshwa katika mitandao ili kuepukana na athari za kisaikolojia zinazoweza kuathiri watoto kwa yale wanayoyapata katika mitandao. Tumeona hata wiki za hivi karibuni, labda mzazi amechanjwa hata chanjo hii ya COVID-19 na mtoto labda ameona, na mtoto ambaye mzazi wake amechanjwa anaambiwa kabisa baba yako amechanjwa atakufa baada ya labda miaka kadhaa.
Mambo ambayo ni upotoshaji wa hali ya juu, kwa sababu tunajua chanjo ni salama kabisa. Kwa hiyo tulidhani kuwe na tume inayoweza kuchuja, kupembua yepi yanaweza kupelekwa kwenye jamii na yepi yasipelekwe kwenye jamii. Ingawa tunaahidi sisi wenyewe kuwa mstari wa mbele katika kuwaelimisha watoto juu ya matumizi bora ya mitandao ya jamii ili wasiathirike kisaikolojia. Jambo la tano la mwisho ni kuhusu mimba za utotoni. Ingawa tumedokeza huko juu, lakini mimba za utotoni tunaona ni tatizo kubwa katika jamii. Tulidhani ni muhimu sheria za nchi yetu ziangaliwe, kwamba msichana aliyefanyiwa ukatili wa kijinsia, labda akafanyiwa ubakaji na akapata ujauzito, ni vema baada ya kujifungua apewe fursa ya kuendelea na elimu, kwa maana ya kwamba hii itamfanya sasa aweze kufikia ndoto zake na malengo aliyojiwekea. Na wakati mwingine kuna mimba za utotoni ambazo zinatokana na wanafunzi kwa wanafunzi labda kupeana ujauzito. Na unaona sasa hapo kijana wa kiume ataendelea na shule kama kawaida, lakini huyu wa kike atashindwa kuendelea na masomo yake. Kwa hiyo tulidhani itafutwe namna, labda kupitia bunge au kwa namna yote, sheria zinazoweza kurekebishwa basi zirekebishwe ili mtoto apate haki yake ya kupata elimu. Jambo la mwisho ni kwamba tumejadili sana hapa kuona, je, huu ukatili kwa watoto unaanzia nyumbani ama shuleni? Hapo tukaona hicho ni kama kitendawili cha kipi kinaanza, kuku ama yai. Kwa hiyo tuliona kote kote inawezekana kabisa. Mambo mengine ya ukatili kwa watoto yanaanzia, kwa mfano ubakaji na kadhalika, ushoga, yanaweza yakaanzia shuleni na mengine mengi yanaweza yakaanzia nyumbani. Tukadhani sasa ni jukumu la jamii nzima, wazazi, walezi, kuungana kwa pamoja na sisi viongozi wa dini na serikali yetu kwa ujumla, kuungana kwa pamoja ili tuweze kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili kwa watoto na kuweka ulinzi kwa watoto. Nilisema hilo la mwisho, lakini tunaishukuru sana serikali kwa sera na mipango yote iliyowekwa ya kupambana na ukatili kwa watoto. Tumeona hii imefanya jamii yetu iwe jamii ya kuheshimika duniani. Mungu atubariki sisi sote. Amen.